Mpenzi msikilizaji, leo nataka nikufahamishe kuhusu mnyama mwenye spidi ndogo zaidi duniani ajulikanaye kwa jina la sloth. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Ukiachana na tabia za sloth ambazo zinafahamika kuwa ndio mnyama mwenye spidi ndogo zaidi kuliko viumbe vyote duniani, kuna baadhi ya tabia za huyu mnyama ni za tofauti kuliko wanyama wengine. Wataalamu wanasema sloth ni spishi iliyopotea na kuja kuonekana tena miaka hivi karibuni. Zamani sloth walikuwa na umbo la pundamilia na wengine walikuwa kama tembo. Alikuwa mnyama mkubwa sana kama Godzilla fulani hivi anavyotisha. Lakini baadaye spishi hii ilipotea na miaka ya karibuni walionekana bara la Amerika ya kaskazini na kusini, lakini wakiwa wadogo sana. Kwa kawaida wanatembea miguu minne, vidole viwili vya mbele na nyuma na vidole vitatu vyenye kucha kali. Mfumo wa uotaji wa nywele wa sloth uko tofauti sana. Nywele huwa zinaota kuelekea mbele na juu, wakati wanyama wengine nywele huelekea chini. Hii ni kwa sababu ya kuruhusu maji kutokukaa mwilini, maana muda wote huwa upside down, yaani kichwa chini miguu juu. Sloth wana mahusiano complex sana, yaani jike huwa ndio anamtafuta dume. Kawaida muda wa uzao ukifika, jike huwa anapiga kelele sana usiku, ambapo sauti huenda umbali wa kilomita 3. Sasa dume hupima sauti ya mlembo kama inavutia au ni sauti ya 4, yaani bass. Kama sauti ni laini ile ya kwanza, basi dume hujisogeza ili kuanza mahusiano. Huko unaambiwa urembo ni sauti, sura watavumiliana. Sasa ikitokea wamekutana madume wawili, hushindana kuning'inia kwenye mti kwa miguu ya nyuma. Atakayewahi kuanguka basi ameshindwa, na atakayekaa mpaka mwisho ndo mshindi na atapata nafasi ya mating, yani kufanya mapenzi. Sababu kubwa inayopelekea sloth kutembea taratibu sana ni kujipa muda wa kudigest chakula, ambapo mara zote hula matunda na majani. Na huyo ndo mnyama sloth mwenye spidi ndogo zaidi duniani. Mpenzi msikilizaji, sapoti yako ni kubwa sana mtu wangu. Hapo chini ya video hii kulia kwako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali mtu wangu, subscribe hapo, like, share na comment. Nguvu yako ndiyo ushindi kwangu. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Big time.